Nawaambianga kitu moja, si kila mtu anatoka ghetto ako na akili. Angalieni sasa mtu kama Juliani alitumiwa na Bonface Mwangi kwa vita yake na huyo Mutua, eh? Bonface Mwangi akadanganya Juliani. Mi hata nashanga Juliani, wewe ulikuwa mconscious, ulikuwa unaimba ngoma nzuri, ulifika tu mahali ukakosa akili wewe. Because nawaambia saa hii msifikiri ati Bonface Mwangi ako na interest ya mayouth. Hiyo sawini sawini kabisa, vile ulisahau kunyonya ukiwa mdogo. Huyo mtu ni wa kifedule, that guy will go anywhere, atafanya kitu yote bora analipwa. Because hiyo protest yani mimi nilikuwa na shuku Boni, lakini jana niliconfirm huyu mtu ni wa kifedule Pro Max. So anyone na ndo maana Mungu, msione Mungu ni wa kifedule. Hebu angalieni hizo ni siku ngapi Boni amejaribu kushinda hizo makiti, Mungu anamnyima. Mara ngapi Boni amejaribu kushinda hiyo kiti, Mungu anamnyima. Hata hii president anafanya ni ya ufedule, hata shinda kitu. Tunajua huyu mtu ako after dough. Ati mtu amekaa hivi ati roho yake. Nataka kuambia ukweli, hata tukiangalia interest ya youth, Sonko ako nayo sana kushinda Boni. Boni ako biashara mbaya, biashara mbaya sana, because unamuona kwa protest zingine, nigga, unadu nini huko, eh? Unadu nini huko bro? Wewe alafu unakuja unataka wewe Boni wewe endelea tu kutoanisha ama politician online, lakini youth yote anafuata Boni, we ni fala. Hiyo mi nakwambia, huyo mtu ako biashara asubuhi na mapema 6 am, 5 am. Sasa mmeona amekuja na stunt ya kuwa nini president. Mi kwanza, yani vile ameshikana tu na Nifa, useless materials kabisa tuko nayo hapa Kenya. Unajua these people wakaaji hivi chini wana ati zile masafaration youths tunapitia. Huyu jamaa ako after ya shibe, hana tofauti na ama politician. Unanipata? Na nashangaa Juliani, yani unajua ndo nawaambia hawa watu siku hizi wako na madredi. Hakuna. Juliani pia we ni fala tu. Ah, we ni mtu wa kishebedu. Boni alikutumia wewe sasa we, yani we hata Juliani utaweza kuambiaje nini youth juu ya family? Because hizo ndo vitu unafaa kuwa unaongea ma youth. We kazi yako tu ni kagonga, kagonga. Ulishikana na Boni ukatupa focus. We pia we ishia huko. Hmm? Angalieni hiyo Juliani pia ndo mwingine akiwa karibu na nani na ule CEO wa Safaricom. Mnaweza sitaja hata mtu mmoja Juliani alileta kwa limelight hata akiwa hivyo msanii. Niambieni mtu mmoja Juliani amesaidia, ule tunaweza sema alijisaidia tu, yeye na Boni ni same. Eh? Mimi Juliani alikuwa ngani mtu mconscious, ngoma alikuwa naimba, yani ukisikia ngoma zake exponential potential wale tuna, yani ngoma ziko na message, lakini pia wewe ukakuja ukakuwa mtu wa ufedule, ukiangalia mrasta mgani, yani ulitumiwa na Boni, hey. Eh, because hiyo mi waambia Boni alipata akili hapo, unajua alitumia Juliani kupigana vita yake tena ukaenda huyo dem tena, lakini yako kasichana ai, mi wasichana mnatakanga nini sometimes? Heli nilie kwenye Range Rover. Ukishaenda kulia huko kwa Range Rover unalia kidogo, umeacha. Maana alikwambia uende huko basi sasa. Ah, naona kako kasichana pia ni kakifedule Pro Max, kakifedule mbaya sana because hata hakuna kitu. Huyo msichana huongea nini kwa internet? Hata hana akili. Unajua, hata afadhali musema msichana, ukiamua kuwa msichana wa kifedule, kuwa msichana wa kifedule. Kwa hii dunia, hata Biblia inasema huwezi kuwa lukewarm. It's either you are hot or you are cold. Ako kasichana kangeka huko sahii nani ona ni mlikuwa mnasikia anasema na regret, yani tukombe msichana kingine hapana. Ukishaamua kuwa mtu mbaya kwa hii maisha, kuwa mbaya tujueni mbaya. Ukiamua kuwa mtu mzuri, kuwa mzuri, tukuwe mzuri. Wewe msichana hutuandikia vitu mingi hazina mwanzo na hazina mwisho kwa internet, kwa Instagram. Ole, kwenda ulikuwa na opportunity ungetoka block, si ungezalia hata saa hii mtua huko, ungekuwa una mapake unakuja kukua hapa kurudi block tu na hizo mavitu zako nani anasikianga? Hata mimi ushangaa hata watu hizo mavlogs you post vitu za huyo dem ya nini yani, ah, kwenda. But mimi nataka kuambia youth, youth yoyote unafuata Bonface Mwangi, jua umetupa huyo jamaa. Hata sahii akipatiwa pake ata support kitu yoyote, ni vile hajapata ile maziwa anataka. Angalieni hizi protest tunamuona, unashanga we ni Mkenya ama we ni Muhindi ama we ni wapi?
Zingine hazi make sense. Kama ni kupigania vitu za Kenya ukweli, kuna protest zingine hufai kuwa unaenda, na kuna vitu zingine Boni anafaa kuwa anasema asemi. Yeye atawadanganya huko, mmemfuata, mmeenda huko protest, utapigwa risasi, utashikwa, ushindwe kutoka. Yaani unaona hata ile mambo ilimpeleka Tanzania akaekewa vitu kwa nanga, ni juu ya hiyo tabia yake ya ufedule hiyo. Mm. Hiyo protest niliona Boni juzi, ah ah, hapana hiyo, yani ushaona tu ile, unaona hapana, hii ni uongo, Boni unatudanganya, we ishia kabisa. Hiyo president yako ulikuwa nasikia ukisema unaharasiwa, unaharasiwa, si unajua lazima uharasiwe, unatuambia kwa nini na unakulanga pake. Kuna vitu zingine Bonface Mwangi unafanya haufai kwa unafanya. Kwanza huyo demu wa Lalo umeshikana na yeye haufai, hiyo nakataa. Hapana mtu, yani hiyo Boni danganya Juliani na watu wa huko pali sijui wa wapi, hiyo danganya hiyo group yako, lakini sisi kama youth hautaenda kwa protest zingine zile tunajua hii si interest ya mayouth wa Kenya. Hii ni interest ya watu fulani, na lazima umepatiwa pake, na hiyo pake unakula peke yako. Hata si hatutaki pake, it's si about do, ni about usijiweke hapo mbele ujionyesha ati unataka kusaidia youth na hakuna hao watu ulienda nao protest, si useme nini yetu ifungwe. Kusema ukweli, hiyo si ni shida? Hizo ndo vitu unafaa kuongea. Wewe unaenda kila mahali pali kuna pesa tu ndo Boni yuko. Mm. Yani mimi point yangu ni mimi tu nawaambia, na si kwa ubaya, mtu yote anafuata Bonface Mwangi, jua huyo mtu ni muongo, not unless we ni mwere ulikuja Nairobi juzi, ama yani ulikuja, yani hata si ulikuja Nairobi, ulizaliwa jana. That guy ni fake guy. Yani ah, ah. Unajua kuna vitu zingine unaona ah, ah, huyu ni Boni ama naona vitu zangu. Unajua kuna vitu zingine tu hazi add up. Mtu akwambia sahii 1 plus 1 ni 7, na wauliza tu, unaweza amini 1 plus 1 ni 7? Wewe ni duanzi. 1 plus 1 ni 7. Hiyo ya Boni, Boni mimi nilikuwa nasikia tu watu wakiongea, "Oh Boni, oh Boni," lakini mimi nimejionea. Hehe, kuona ni kuona. That guy hapana. So mtu yote msimtumie pesa hapo, wacha afanye hizo protest zake, hizo agenda anakuanga nazo, akule do. Hiyo time Boni ilishaga hiyo, utakuja kudanganya mayouth. Hiyo time ilishaga, hiyo time ilienda na ndege sijui gani. Ilienda hata sina ndege na ile train ilikuwa inaenda Uganda. Hiyo time iko Migingo, enda ukadanganya, enda ukuwe MP wa Migingo, ukuwe president wa Migingo. Lakini hapa town hapa na utadanganya vijana hivyo na unalipwa hizo interest huko, mnaenda nao watu, mlionao watu wakipiga flag ya Kenya teke, eh? Mlionao watu wakipiga flag ya Kenya teke? Si mliona hao watu wakipiga flag ya Kenya teke? Alafu hapa Boni unataka kuja kutuambia mambo gani hiyo? Hmm? Unataka kuja kutuambia mambo gani hiyo? Ah, ongelea juu ya hao watu, boda ifungwe. Ongelea juu ya hao watu, ongea juu yao, ongea juu ya hao. Hiyo mambo ingine wacha. Hii ah, huyu msee ni fake, fake, fake guy, fake guy.